Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu, tafadhalini, tafadhalini. Allah ameumba watu waongo na amewaumba watu wazandiki. Mzandiki maana yake amezidi uongo. Katika tamko la uongo ambalo tamko linapotamkwa hata mbingu na ardhi inatetemeka kutokana na ubaya wa tamko hilo la uongo huo. Lakini kuna watu wanafikiria, wanasema maneno hayo, wanasema maneno mepesi, wanasema maneno laini. Wanahesabu kwamba wao wanasema maneno laini, lakini inda Allahi adhim, mbele ya Mwenyezi Mungu ni maneno makubwa yasiyofaa kusemwa. Katika maneno ambayo mwanadamu hafai ayaseme, ayanyamaze, na wakati mwingine tunasema hafai hata kuyasikiliza, ni lile tamko la kusema kwamba kumchukua mwanadamu anayekula akanywa, halafu akafikiria kwamba sasa tumbo linamsumbua, eti naye huyu naye ataka akajisaidie, hata kama ana ujumbe wa watu, hata kama ana heshima ya watu wako mbele yake, lakini ataomba radhi. Jamani, nakuombeni kidogo mnistahimilie, nina shughuli kidogo, dakika 5 tunarudi. Sasa udhaifu wa namna hii, na mitume yote, kila mtume alipokuwa akipata tabu alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiyo wa kufanya nini? Ndiyo wa kutegemewa. Mwenyezi Mungu ndiyo wa kukusudiwa. Samadi ndiyo wa kukusudiwa. Kwa hivyo mitume yote pamoja na yeye mwenyewe huyu Mtume Musa, Mtume Isa ibn Maryam pamoja na mama yake walipata matatizo yakawashinda. Tunachokiona Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na chochote. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mweza. Watu wakaumuluti. Walipofanya matendo yao Allah alimaliza kazi. Hawakushinda watu wakaumuluti, bali Allah ndio aliyeshinda. Adabu aliyowatia alibirua nchi. Kila kitu anaweza. Haya watu wa Musa walipofanya kina Firauni wakakataa, Allah hakushindwa, aliwazamisha katika bahari. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu jua kila kitu muweza. Wanajua mitume wote na mimi na wewe pia tunajua haya. Na hata hao Musa, Isa ibn Maryam na mama yake Maryam walipokuwa wakipata matatizo, mbona wakishindwa kumaliza matatizo yao wao na wao waungu? Utakuwaje Mungu alafu ushindwe kumaliza matatizo yako tena kwa yule uliyemtengeneza mwenyewe? Unamuona Mungu wa haki, unamuona Mungu wa kweli, alishindwa kumaliza matatizo yake baada ya kutokea majeuri, hakushindwa. Kwa hivyo na Isa naye vile vile, kama engekuwa ni Mungu asingeshindwa kuomba msaada kwa Allah, engefanya yeye mwenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah anasema, tunawaambia wale wasiokuwa na haya wanaosema kuna Mungu zaidi ya Mungu, huku ni kukosa haya. Huu ni ufatani, ubaya mkubwa. Katika ubaya mkubwa ni kutangaza kwamba eti kuna Mungu baada ya Mungu. Hili ndio kosa kubwa kabisa duniani. Na anayetangaza kosa hili kwamba kuna Mungu baada ya Mungu, basi hashindwi huyu kutangaza tena uovu wowote, kwa sababu huyu kakosa haya, kakosa aibu. Unamchukua mtu anayekula, anayekunywa, anayekwenda chooni, halafu wewe unasema naye huyu Mungu, na watu wanakuangalia hivi hivi, wanakuangalia, huoni haya, huoni vibaya. Huo ni ufatani, huo ni ubaya mkubwa sana. Sasa Allah anasema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika yale watu wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo kwamba yeye si wa peke yake, ana wenzake, la yuflihun, hawawezi wakafanikiwa. Kwa hivyo waangalie tu, wajue kwamba kwa sababu Allah akasema la yuflihun, hawawezi kufanikiwa, hawawezi kufuzu.
Matokeo yake lazima watapata aibu. Yoyote anayetangaza Mungu baada ya Mungu mmoja, Swamadi mwenye kutegemewa, yeye akachukua mwingine akamtangaza, basi hafuzu na ajiandae kwa matatizo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa barik wa sallam.